Katika njia hizi mbili, njia ya kwanza, utatuzi wa migogoro, hutumika katika migogoro au malalamiko yanayojitokeza kuanzia kutolewa tangazo kwa zabuni hadi taarifa ya kusudio ya tuzo kwa mzabuni ambayo inapelekwa au inawasilishwa kwa wazabuni wote. Na kwa kupitia mfumo huu sasa wa NeST na moduli yetu ya malalamiko, tunaamini kwamba hizi taarifa zitatoka kwa wakati na tunaamini malalamiko nayo yataweza kuwasilishwa ndani ya muda ambao umetengwa au umeainishwa katika sheria. Na baada ya afisa masuuli sasa kupokea haya malalamiko, atatakiwa kuanza kusimamisha mchakato. Tukirudi sasa kwenye mfumo ambao tunao, huu mfumo ukipokea tu malalamiko utasitisha ule mchakato wa zabuni mpaka pale afisa masuuli atakapoweza kutoa uamuzi wake. Na endapo afisa masuuli ataona kuna umuhimu wa zabuni hii kutosimamishwa, atatakiwa apeleke maombi yake PPRA ili kuruhusiwa kuendelewa na mchakato, na katika maombi hayo atabainisha athari za kusitisha mchakato huo, na hii inatokana na public interest. Lazima uelezee ni kitu gani ambacho kitaathiri taifa kwa kusimamisha mchakato husika. Na iko kibali kikitolewa na PPRA, basi zabuni hiyo itaruhusiwa kuendelea na mchakato mpaka pale ambapo uamuzi utatoka. Lakini tunaamini kwamba kwenye hii afisa masuuli atakuwa amezingatia sana weledi na kuzingatia kwamba athari ambazo zitakazojitokeza yuko tayari kuzibeba, kwa kuwa inaweza ikaathiri wazabuni wengine ambao waliona wana haki ya kupata zabuni husika. Katika njia hii ya pili, hii njia mara nyingi hutumika baada ya malalamiko yanayojitokeza, taarifa za mzabuni mshindi kupelekwa kwa yule tu aliyeshinda, na hawa wengine ambao walishiriki katika zabuni husika kutopata ile taarifa. Kwa hiyo pindi wanapopata taarifa unakuta tuzo ya award, eh? Nini? Tuzo ya mkataba, yes. Tuzo ya mkataba imeshapelekwa kwa muhusika. Kwa hiyo huyu anajikuta kulingana na ile njia ya kwanza hana nafasi ya kuwasilisha malalamiko yake. Sheria imemruhusu aje moja kwa moja PPAA kwa ajili ya kuwasilisha hilo lalamiko. Lakini sasa njia hii tunaamini kwamba kuna watu wa PPRA hapa wa mfumo, tunaamini kwamba kupitia NeST hizi taarifa zitakuwa zinatoka kwa wakati, na hii sheria imeweka, lakini tunaamini kwamba itakuwa inapotea unless otherwise kulikuwa kuna changamoto ya mfumo na PPRA wakatoa mwongozo wa kufanya ununuzi na shughuli zote nje ya mfumo wa kielektronic. Lakini kupitia module na mfumo wetu tunaamini kwamba hii itakwisha taratibu. Na baada ya kupokea sasa haya malalamiko, PPAA anawajibika sasa kuyasikiliza na kuyatolea uamuzi wa kimaandishi ndani ya siku 40 tangu kupokea mpaka kutoa uamuzi. Na sisi PPAA wakati tunatoa uamuzi wetu tunatoa sababu za zilizopelekea uamuzi wetu kuwa hivyo, na tunatoa pia nafuu ambazo ziliombwa na mamlaka ya rufani ikaona zinafaa. Sheria hii pamoja na kanuni zetu zimetoa nafasi pia ya kuwasilisha malalamiko amini rufaa nje ya muda. Kifungu cha 122 kinatuongoza. Sasa mzabuni anayeshindwa kuwasilisha malalamiko yake ndani ya muda uliopangwa kisheria Anaweza kuomba idhini PPAA ili iweze kuwasilisha malalamiko yake nje ya muda husika. Na sheria imeainisha mazingira ambayo yeye mzabuni au mlalamikaji anaweza kuweka maombi yake haya ya kuwasilisha nje ya muda. Kama sheria na kanuni ninavyoelezea, ni mfano huyu mlalamikaji alikuwa nje ya nchi au alikuwa ni mgonjwa mahututi yuko hospitalini na hana mtu mwingine wa kuweza kumsaidia kuweza, akithibitisha kwamba hakukuwa na mtu mwingine wa kuweza kuwasilisha malalamiko yake ndani ya muda ambao umeainishwa kisheria, basi maombi hayo yatapitiwa na jopo na wataona kama yana msingi au la. Taratibu za kuwasilisha malalamiko PPAA, tunaongozwa na kanuni za rufaa za ununuzi wa umma. Kanuni zetu zimepitishwa last week, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hiyo zimeanza kutumika. Sasa kupitia kanuni hizi mlalamikaji atatakiwa kujaza form namba 1. Kwenye hiyo form namba 1 ataweka hoja zake pamoja na nafuu ambazo anazihitaji, lakini atatakiwa kulipia ada ya usajili wa rufaa yake ili iweze sasa kuanza kufanyiwa kazi. Ada zimeainishwa katika jedwali na sio gharama sana, ni hela kidogo ya kuweza tu kusaidia kuonyesha kwamba huyu mtu kweli ana nia ya dhati na ana kusudi ya kuweza kupata haki katika lalamiko lake. Sasa baada ya PPAA kupokea malalamiko, PPAA huandikia taasisi nunuzi kuijulisha juu ya lalamiko au rufaa ambayo imewasilishwa, na watatakiwa kuwasilisha ndani ya siku 5 za kazi utetezi wao, ambapo sasa baada ya taasisi nunuzi kuwasilisha utetezi huo, PPAA itatoa taarifa ya lini itaanza kusikilizwa. Vile vile PPAA ikipokea rufaa au malalamiko, sisi kama taasisi tuna uwezo wa kusimamisha mchakato wa zabuni mpaka pale uamuzi utakapotoka. Na baada ya kupokea hayo maelezo kutoka pande zote mbili, kama nilivyosema awali, huwa tunapanga tarehe ya kusikiliza rufaa husika kwa kuwajulisha pande zote mbili, mlalamikaji na mlalamikiwa. Usikilizaji wa rufaa mbele ya PPAA. Rufaa husikilizwa na jopo la wajumbe wa mamlaka ya rufani wasiopungua watatu. Mlalamikiwa na mlalamikaji wana haki ya kuhudhuria kikao husika, na wao wanaweza wakaja wao wenyewe, wakaja na mawakili wao au wawakilishi wenye uelewa na swala husika. PPAA katika usikilizaji wa rufaa hakuna masharti magumu ya kusema huyu na huyu na huyu wanatakiwa kuhudhuria au hawatakiwi kuhudhuria. As long as wanaokuja kwenye kusikiliza shauri hilo wawe na uelewa wa swala husika. Na pande zote mbili hupewa fursa ya kutoa maelezo na kuwasilisha nyaraka kama zipo, na baada ya hapo sasa, baada ya kusikilizwa, watapangiwa tarehe ya kusoma uamuzi. Uamuzi wa PPAA huchambua hoja za pande zote mbili pamoja na ushahidi uliowasilishwa mbele yake na kuainisha sheria, kanuni, taratibu, miongozo inayotoka PPRA, nyaraka za zabuni husika ili kuona kama kuna ukiukwaji wa sheria, kanuni au la. Na uamuzi husomwa mbele ya wahusika watakaohudhuria katika kipindi kisichozidi siku 5 za kazi, na nakala ya uamuzi huo kukabidhiwa kwa wahusika katika kipindi cha siku 5 za kazi. Kama nilivyosema, nadhani watoa mada wenzangu na wengine walishasema awali kwamba PPAA husikiliza rufaa ndani ya siku 40. Sheria ya 2023 imetupa siku 40.
Hii kuna mtu aliuliza swali, naomba na nijibu hapa hapa, ni kwamba tangu siku rufaa yako inaposajiliwa mpaka rufaa ya, amini, uamuzi unapotoka ni siku 40. Nadhani tutaelewa, nitaielezea tena hapo baadaye. Kwa hiyo sasa pale ambapo uamuzi unatoka wa PPAA na mlalamikaji au mlalamikiwa hawajaridhika, kuna haki za kuwasilisha maombi ya mapitio katika Mahakama Kuu. Na hii imetolewa katika kifungu cha 125 ambapo mzabuni asiyeridhika na uamuzi wa PPAA ana haki ya kuomba mapitio Mahakama Kuu ndani ya siku 14 tangu kutolewa kwa uamuzi unaolalamikiwa. Na endapo taasisi nunuzi haitaridhishwa na uamuzi wa PPAA, maelezo hayo amini taasisi hiyo pamoja na PPAA watatakiwa kuwasilisha maelezo kwa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye atapitia hoja za pande zote mbili na kuandika maoni juu ya hoja zilizowasilishwa, na yeye atatoa maoni yake juu ya hoja hizo Mahakama Kuu, na uamuzi huo Mahakama Kuu utakuwa wa mwisho. Sasa huku tunaendelea kuongelea faida na matumizi ya mfumo wa kielektronic katika utatuzi wa mashauri ya ununuzi wa umma. Hii imeongelewa sana na Mr. Mapunda. Mimi labda tu niendelee niseme tu kwamba kwa machache kwamba kupitia mfumo wa kielektronic tumeona kwamba tunapata matumizi sahihi ya kabrasha za zabuni, ambapo ukikompea na zamani wa taasisi nunuzi walikuwa wana uwezo wa kuchanganya nyaraka. Anaweza akaweka nyaraka ya ujenzi kwenye nyaraka ya huduma, lakini kupitia mfumo sasa hivi nyaraka zile zinajigenerate kulingana na kile ambacho unakihitaji. Lakini pia tunaona kwamba vigezo vya tathmini vimewekwa kupitia mfumo, hivyo vinaongeza uwezo wa kuongeza au kuondoa zile tofauti ambazo awali zilikuwepo. Lakini pia tunaona kwamba udanganyifu na wenyewe umepungua kwa kuwa nyaraka nyingi na mifumo mingi inasomana. Kwa hiyo taarifa ambazo unaziweka kwa wakati unaingia kwenye mfumo wa NeST unakuta zinasomana na BRELA. Kwa hiyo kama havisomani basi hauwezi ukaingia kwenye mfumo huu. Kwa hiyo tunaona faida ya mfumo huu. Lakini pia tumeona kwamba hata tukiangalia kwenye kesi mbalimbali sasa hivi hatuoni correction of errors, marekebisho ya mahesabu haya yanafanywa na mfumo. Kwa hiyo kwenye kesi nyingi ambazo tunaziangalia unakuta sasa hivi hii changamoto imetoweka. Lakini pia tunaona kuna uzingatiaji wa upendeleo maalum kwa makundi. Pindi unapoweka kwamba kuna upendeleo maalum, basi ule mfumo unakuongoza mpaka mwisho. Kwa hiyo tunaona hili linazingatiwa. Hapo awali unakuta makundi ya kina mama yanatakiwa yashiriki kwenye zabuni hizi, especially kama za usafishaji. Kuna makundi yale ya wasukuma mikokoteni, lakini unakuta wanapewa watu wengine ambao hawakuwa kwenye makundi hayo, lakini kupitia mfumo tunaona kidogo yanazingatiwa. Na kingine ambacho tunakiona kupitia hii uzingatiaji wa bid validity. Ingawa hii kama Mr. Mapunda alivyosema kuna maboresho yanayoenda kufanywa. Kwa hiyo mfumo utakuwa unawakumbusha kuomba ridhaa kwa washiriki wa zabuni kabla ya ule muda kuisha. Changamoto ipo pale ambapo watu wanatoka nje ya mfumo, unakuta swala la bid validity bado linasumbua, lakini kwa kupitia mfumo wa NeST na maboresho ambayo wameahidi kwamba wanaenda kuyafanya, tunaamini kwamba tutatokana kwenye hiyo changamoto. Na kwa kukumbusha kwamba Watu watakuwa wanakumbushwa siku 21 kabla kuweza kuomba ridhaa ya wazabuni kuweza kuongeza muda wa uhai wa zabuni, basi tunaamini mambo yataenda sawa. Lakini pia tunaona kwamba taarifa za nia ya kutoa tuzo zinatoka kwa wakati, na malalamiko sasa, kama tulivyoambiwa leo, moduli imeanza kufanya kazi. Malalamiko yatakuwa yanawasilishwa kupitia moduli, hivyo yatakuwa kwa wakati na kila kitu kitakuwa kinapitiwa kwa uharaka na kurahisisha sasa thamani ya fedha kupatikana kwa nchi yetu. Changamoto kama nilivyosema kwamba changamoto hazikosekani, lakini nyingi ambazo tumeziongelea kwenye eneo hili zimeshaongelewa na Mr. Mapunda na ameahidi kwamba zinafanyiwa kazi. Nisiwachoshe sana. Nilikuwa naomba tu kutoa rai kwamba tutumie moduli hii ya usimamizi wa malalamiko na rufaa ambayo ipo katika mfumo wa NeST ili tuweze kurahisisha utatuzi na ushughulikiaji wa migogoro na rufaa ambazo zinatokana na ununuzi wa umma, na tuweze kupata sasa thamani halisi ya fedha katika shughuli zetu za serikali na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kama tulivyoambiwa, mfumo umeanza, moduli yetu imeanza, tutaanza kupokea malalamiko kuanzia sasa kwenda mbele. Yale ambayo yamewasilishwa nyuma, kuna mmoja aliuliza kwamba yaliyowasilishwa nyuma, je, yataingizwa kwenye mfumo huu mpya, hii moduli? Hapana, sisi tutaanza ya sasa kwenda mbele, ya nyuma tutayachakata kwa njia ambayo tumezoea, utaratibu wa kawaida tuliouzoea. Kuanzia sasa kwenda mbele tutatumia mfumo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuru mno na watakia mchana mwema. Asante.
Asante sana, asante sana mwasilishaji. Labda nikuulize swali moja kabla hujakaa. Hii moduli si mtaipresent baadaye?
Moduli kesho.
Moduli hii itawekwa kwa vitendo.
Kesho, ndugu washiriki, kesho tunaenda hatua kwa hatua moduli, namna gani ya kuanza kuwasilisha lalamiko lako katika moduli, hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Katika hatua ya mzabuni tutaenda kwenye hatua ya taasisi nunuzi, na tutakuja pia kuangalia namna gani PPAA tutakavyokuwa tunachakata ndani ya moduli. Kwa hiyo tunawasihi sana. Leo tumewapitisha kwa ujumla wake kulingana na sheria na kanuni. Kesho tunawapitisha kwenye mfumo hatua kwa hatua. Hii itatusaidia sasa tukikaa nyumbani tunajua tunatakiwa kuingia kwenye website, I mean kwenye website hii NeST, kuingia kwenye module, unaingiaje, unashughulikiaje, unawasilishaje lalamiko lako au rufaa katika module na namna gani litakavyoshughulikiwa. Utaona hatua kwa hatua mpaka mwisho.
Asante.